Serikali itajenga vyoo na maeneo ya kupumzika ndani ya hifadhi ya kitaifa ya wanyama kwa lengo la kukuza utalii nchini. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Utalii na Wanyamapori Alfred Mutua. Mutua alikuwa akizungumza katika mbuga ya kitaifa Amboseli huko Loitoktok wakati wa gwaride la kupita kwa walinzi wa wanyamapori, ambapo alisisitiza kwamba kuwapo kwa vyoo ndani ya mbuga hizo kumepuuzwa kwa miaka mingi, lakini ni muhimu kwa ustawi wa utalii. Waziri huyo alisema kuwa utafiti unaendelea ili kuwezesha kuanzishwa kwa hifadhi ya vifaru ndani ya mbuga ya Amboseli ambayo ni maarufu kama makazi ya ndovu.
Serikali ya William Ruto ikipitia ofisi yangu itajenga rest areas, choo, mahali kuna duka, mahali mzuri watu wanaweza keti vizuri wakipumzika. Tutajenga 5 katika Kajiado County na governor akasema atajenga 10 katika Kajiado County, tukianza sehemu tofauti katika eneo la county, ndio watalii wakikuja wasiende na upesi, si ndio?
Kivutio kubwa hapa Amboseli imekuwa ni wanyama kama ndovu, simba, mbogo na wengine. Pia tuna Kilimanjaro hapa.
Mjadala kuhusu uamuzi wa Rais William Ruto kutuma maafisa